First question, eh?
Yes.
Okay, we understand yako ni the aim is to start a cardiac center in Vihiga.
Yes.
How did you come up with the idea?
Yeah, I came up with the idea after I lost my father in 2016.
Yeah.
Yeah, he died from heart complications.
Mm-hmm.
Alafu 3 months later mamangu pia akapata problem ya heart na akakuwa diagnosed na hiyo ugonjwa, tukajaribu kumpeleka hosi, hosi zote ni private.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So hata kuwapatia 500K ilikuwa inasemekana hiyo ni ya test tu, siku mbili tatu, alafu mpaka up to saa hii hakuwahi saidika.
Mm-hmm. Yeah.
Ndio nikaona it's better tuwe na facility kama hii yenye itakata for the needs ya wale watu hawawezi fika Karen ama Nairobi Hospital, yeah.
Yeah. Yes.
Yeah.
Okay. Okay. So finally walisaidika so far ama how's the progress?
Madhangu hakusaidika, lakini budangu alipass.
Yeah.
Ya madhangu bado tu amewekwa kwa madawa kujaribu kumsaidia kama yani yuko maintained tu na madawa, but hakupata ile ilikuwa awekewe pacemaker kwa hata hakuwekewa kwa sababu ya finance.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, ilikuwa very expensive.
Yeah, okay.
Yes.
So okay, this initiative ni yako peke yako ama una partners or something?
Ah, no, sina partners, ni yangu peke yangu na county government ndio imekuwa saa ingine inasaidia kidogo na referral hospital.
Yeah.
Yeah, at least kuni sustain, ku keep on going with the run.
Yeah.
Yes.
So 400 kilometers is from Vihiga to where?
400 kilometers nimepita from Vihiga nikaingia Kisumu, Kisumu County, nikapita Kericho County, nikakuja nikafika Nakuru County, nikakimbilia part of Nyandarua County. Alafu sasa hivi niko Kiambu County on my way to Nairobi County.
Yeah. On your way to Nairobi County.
Yes.
So like okay, so how una huo umeshaje the nini, like the kilometers ama it's how, what time of the day do you like run? Unaanza hiyo run saa ngapi to saa ngapi? Yeah.
Yeah, mi ukimbia between 8:30 to around 3.
Mm-hmm.
Na yeah, I do nakimbia na speed ya like 4 kilometers per hour.
Yeah.
Yeah, ni pole pole tu.
Mm-hmm.
Yeah, so a day saa zingine na cover nikikimbia for 5 hours unapata nimepiga kama 20 kilometers.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. So far if I may ask, una idea like ume raise pesa zinatoshanaje?
So far kuna watu wana deal na hiyo nini na upande wa finance.
Mm-hmm.
Although watu wengi walikuwa unajua wakiniangalia kwa sababu mimi na weigh over 100 kg, wanaona huwezi kimbia, so walikuwa wanataka kwanza nimalize ndio wanichotee.
So ngoja, so wanakuunderestimate juu ya weight ama?
Yeah, walikuwa nani underestimate kwa sababu ya weight, wanaona huwezi. Hata wengine wamekuwa wakinifuata mpaka wanasema, "Ah, really ume," lakini imebidi waamini kwa sababu nilitrain vigorously kukimbia.
Yeah. So like okay, so kuna wenye amekupromise but wanasema kwanza ukimaliza ndio watakuwa convinced.
Yeah, especially ma politicians wote wa kutoka around.
Yeah.
Yeah, alafu wale watu wa huko Ocha, unajua wale wako wameembrace hii kitu wenyewe hawana pesa, wale wagonjwa wenyewe, unajua hao ndio wana support kabisa, but hawana do.
Mm-hmm.
Unapata mtu kwa pay bill anakutumia 5 bob, 10 bob, lakini tuna appreciate.
Mm. Yeah.